Je, ushawahi kuambiwa hapa duniani kuna mahala ambapo watu wanaweza kuwa wanaongea lugha moja, yani wakicheka utani ule ule wa aina moja, na tamaduni zao zikiwa ni zile zile za aina moja na zenye asili moja, lakini ukaambiwa watu hawa si kitu kimoja, ni watu wawili tofauti. Huyu si wa nchi hii, ni wa nchi nyingine kabisa. Ndugu yangu, mahala hapo panaitwa Kongo. Leo tutajifunza na kujua kwa undani kwa kina kuhusu taifa hilo la Kongo, ingawa muda mwingine huwa tunachanganya kuwa kama taifa moja, licha ya mataifa hayo kuwa na bendera mbili tofauti, kuwa na serikali mbili tofauti, lakini yakibakia kubeba jina moja lenye asili yao moja, na zaidi ya hapo wakiwa katika eneo moja, ingawa wanatenganishwa tu na mto, yani mto Kongo, ambao ndiyo asili ya majina ya nchi hizo zote mbili. Sasa bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tuangalie mataifa haya mawili ya Kongo. Kama tunavyofahamu, kuna Kongo mbili, yani Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa. Hizi ni nchi mbili tofauti zenye bendera mbili tofauti, zenye serikali mbili tofauti, lakini kati yao unapita mto mmoja, mto ambao zamani uliunganisha lakini leo unatenganisha. Ndugu yangu, leo tutaangalia kwa undani zaidi kuhusu mataifa haya mawili ya Kongo, Kongo Kinshasa na Kongo Brazzaville. Ukiwa sambamba na Fahamu na Elewa TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video yako. Itakuwa ni jambo jema tena la ustaarabu na lenye mantiki kubwa, yani hakuna kitu kitakacho kupita. Sasa twende sambamba wote tuelewe kuhusu historia ya mto Kongo na Kongo kwa ujumla, na jinsi ulivyokuwa mhimili mmoja kabla haujawa mstari wa mgawanyiko. Mto Kongo si mto wa kawaida, ni miongoni mwa mito mikubwa zaidi Afrika na wenye kina kirefu zaidi duniani. Lakini kwa watu wa Kongo, mto haukuwa tu maji, yani haukuwa chanzo cha maji kwao, ulikuwa njia ya biashara, njia ya mawasiliano, njia ya ndoa, njia ya ibada, njia ya undugu. Jamii zilivuka mto bila pasipoti, bila visa, bila hofu, kwa sababu hakuna aliyedai kati yao, hii ni nchi yangu, ile ni ya kwako, haupaswi kufika hapa. Hakuna aliyedai kitu kama hicho. Kwa watu wa Kongo, mto haukuwa mpaka, ulikuwa damu inayotembea, inayowaunganisha sehemu mbili za ardhi ya Kongo. Kabla ya ujio wa wazungu, hakukuwa na DRC Congo wala hakukuwa na Congo Republic, yani Congo Brazzaville na Congo Kinshasa. Kulikuwa na Kongo moja, yani ardhi moja, taifa moja, na ufalme wa Kongo, ufalme wa Teke, jamii za Bakongo. Watu waliishi pande zote za mto, lugha zilivuka mto, utamaduni uliunganisha mto. Hakuna aliyeuliza wewe ni wa nchi gani au wewe si wa huku, bali mto uliwaunganisha wote kwa kuwa ardhi ni moja. Sasa cha kushangaza, watu wa Ulaya walipofika Kongo hawakufika kwanza na minyororo, bali walifika na itikadi za kidini, yani walifika na msalaba, lugha mpya, ahadi za urafiki. Mfalme wa Kongo alikubali Ukristo na akabatizwa, na alifanya hivyo kwa kuwa alihitaji ushirikiano, diplomasia na uelewano. Lakini nyuma ya watu hao ambao wamekuja na itikadi za kidini, kulikuwa na kitu kingine kinakuja polepole. Baada ya muda, biashara ya Atlantic ikaingia. Kongo ikageuzwa kuwa chanzo cha watumwa, Soko la wanadamu. Watu walitekwa, walifungwa, wakavushwa Atlantic, jamii zikavurugwa, migogoro ikaongezeka, umoja ukaanza kupasuka. Hapa ndipo Ulaya ikaanza kutumia mbinu hatari, yani gawanya ili utawale. Mnamo karne ya 19 ilibadilisha kila kitu katika sehemu hizo zote za Kongo. Katika mkutano wa Berlin uliofanyika huko Ujerumani, Afrika nzima iligawanywa mezani bila Mwafrika hata mmoja kuhudhuria. Mto Kongo ukageuzwa kutoka kiunganisho cha sehemu mbili hizi za ardhi ambazo zote ni sehemu ya Kongo, ukawa mstari wa mpaka wa kuwatenganisha watu wenye asili moja. Hapo ndipo historia ya Kongo ilikatwa vipande viwili. Ulaya haikutaka Kongo iwe moja tena. Kwa nini? Hii ni kwa sababu ardhi ilionekana kuwa ni kubwa, rasilimali ni nyingi. Watu wakiwa wamoja, nguvu hiyo italeta athari kubwa na itakuwa hatari kwa wazungu ambao wametoka Ulaya na kuja kuwatawala Wakongomani. Kwa hivyo, suluhisho walilolifanya ni kugawanya nchi hiyo na kuleta wakoloni wawili, yani watu kutoka Ulaya, yani Wabelgiji ambao walienda upande mwingine na Wafaransa ambao walienda upande mwingine wa mto. Na mto huo ukageuzwa mpaka, si kwa sababu ya watu, bali kwa sababu ya udhibiti. Upande mmoja wa Kongo ukakatwa na ukawa mkubwa zaidi kuliko upande mwingine, ambao upande huo mkubwa zaidi ni upande wa Kongo Kinshasa, yani DRC Congo, na upande mwingine ukawa ni mdogo zaidi, yani Congo Brazzaville. Kongo ikachukuliwa kama mali binafsi ya wazungu. Hakukuwa na haki, hakukuwa na huruma. Watu waliteswa mno, mikono ilikatwa, vijiji vilichomwa moto, mamilioni ya watu walipoteza maisha yao. Huku wakoloni, yani watu kutoka bara la Ulaya, wakifaidi zao la mpira, dhahabu na faida nyingi kutoka katika ardhi hiyo ya Kongo. Wataalamu na waandishi wanasema hii haikuwa ustaarabu hata kidogo, ilikuwa ni genocide iliyofichwa na ambayo haielezewi kwenye vitabu. Na kama wengi tunavyofahamu, Kongo Kinshasa, yani DRC Congo, hasa mashariki mwa hiyo nchi ya Kongo, kuna dhahabu za kutosha, kuna cobalt, kuna coltan, kuna uranium. Uranium kutoka Kongo, kulingana na historia, ilitumika kutengenezea bomu la Hiroshima na Nagasaki. Hii inaonyesha jambo moja: Kongo haijawahi kuwa pembeni ya historia ya dunia. Ni nchi iliyobarikiwa kuwa na dhahabu na mali nyingi. Cha kushangaza, Republic of Congo, yani Congo Brazzaville, ina rasilimali ndogo mno ukilinganisha na Kongo nyingine, yani DRC Congo. Licha ya kuwa na Kongo mbili, swali ambalo watu wengi wanabakia wakijiuliza, je, watoto wetu au vizazi vyetu vitakumbuka lini kwamba kulikuwa na Kongo moja? Hii ni Fahamu na Elewa TV. Mwandishi na mchambuzi ni Pascal Nombo. Tafadhali usisahau kusubscribe na kucomment.